Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele inanopata taarifa za habari mpya. Lakini pia tufuate kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, Twitter ni Toka Zamani underscore TV, Facebook ni Shehani Mzaina. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mambo ya iva, ziara ya makamu wa Biden, serikali yatangaza ratiba ajira miradi ya Marekani zafikia 54,584. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mpango atoa maagizo kutunza mazingira, ataka halmashauri zishindanishwe mikoa yote ipate mwongozo TFS. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa habari zote zitolewe kwa wakati, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mahakama yataja sheria kikwazo kwa kesi, habari katika ukurasa wa 4. NMB yatoa milioni 472 shindano kupanda kutunza miti, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika nchi EAC zajizatiti kukabili Marburg, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumanne ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mtikisiko mpya kidato cha 5 kidato cha 6. Wahitimu wengi waamua kukacha ngazi hiyo ya elimu kujiunga na vyuo vya ufundi kupata ujuzi. Urahisi wa ajira, wabobezi wa elimu waunga mkono. Profesa Mkenda asema uhalisia kinyume chake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika waandamanaji wavamia waiba mali za Kenyatta, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika ujio wa Kamala fursa kubwa kwa Tanzania, habari katika ukurasa wa pili. Mwananchi limeandika serikali ya ruhusu mchomoko kwa masharti mapya, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika shule vinara wa mazingira kuvuna shilingi milioni 472 za NMB, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mpango aipongeza NMB kumuunga mkono Samia ni kwa kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kwa kushirikiana na TFS kampeni ya upandaji miti ya tenga milioni 472, habari katika ukurasa wa 4. Makamu wa rais wa Marekani kuanza ziara nchini kesho, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa maofisa habari wa serikali ongezeni ubunifu, habari katika ukurasa wa 4. Wananchi wadau watakiwa kushiriki mapambano ya TB, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni naibu waziri awafunda wananchi kesi ndogo ndogo, habari katika ukurasa wa 2. TFS kufanya mkutano kwa siku 3 Moro, habari katika ukurasa wa 2. Wanamgambo waua wateka 17 Kongo, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika Rais Samia alivyopeleka tabasamu Igungu kwa kumaliza kero ya maji, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Ndugai amvaa lema, ni kuhusu kauli yake ya bodaboda, asimulia alivyopitia maisha magumu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Nipashe limeandika mahakama yataka sheria kufumuliwa, habari katika ukurasa wa 2. Waandamanaji Kenya wavamia shamba la Uhuru Kenyatta, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika yaliyomo, Watanzania waitwa kuchukua vitambulisho NIDA, habari katika ukurasa wa 3. Kamala kutua nchini kesho, habari katika ukurasa wa 3. Mpango wa kupanda miti ni lazima, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo kwenye ukurasa wake mbele limeandika Stars vs Uganda gharika kwa Mkapa, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Robertinho mfumo Simba umetiki, habari katika ukurasa wa 24.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti Jamhuri mikononi mwangu lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni kimeumana CCM, namba 3 waonywa atashughulikiwa akiendelea kuchezea chama hicho. Mwenyewe ajibu ushawishi wake kwa wananchi unawapa hofu, asema ataendelea kubanana nao humo humo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Kinachokiua Chama cha Mapinduzi, habari ni katika ukurasa wa 3. Changamoto za afya ya akili zinaanzia ndani ya familia, habari katika ukurasa wa 6. Mauzauza wiki ya nenda kwa usalama barabarani, habari katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Ruto Raila waviziana Kenya, walegeza misimamo mikali, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika IGP, dhambi za bodaboda zimo mikononi mwako, habari katika ukurasa wa 7. Michezo, Stars vs Uganda, mwendo ule ule kwa Mkapa, habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kiungo Yanga apenya kafu awafunika mastaa kibao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo kafu ni TP Mazembe vs Yanga, mchezo utapigwa April 2. Gazeti hili limeandika Brazil Simba atoa masharti mawili mastaa wa kwea pipa kuifuata Raja. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo kafu April 1, Raja vs Simba Sports Club. Mwanaspoti limeandika hisia zangu na Edo Kumwembe, ishu ya Taifa Stars kutalii Algeria, habari katika ukurasa wa 15. Hadithi ya fedha fezea inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bruno azoa kijiji Dodoma aokolewa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika John muone kufuzu AFCON ni Tanzania vs Uganda, uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam saa 2 kamili usiku leo Jumanne. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, gazeti hili likiandika taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezo huo na harakati za kufuzu AFCON. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Euro leo Jumanne ni Scotland vs Hispania, mchezo utapigwa saa 3:45 usiku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Stars tupo tayari kuimaliza Uganda, Himidi arejea, Mwamnyeto nje. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi agiza winga Mali awabadilishie gia TP Mazembe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yaweka mkakati mzito kafu, Moloko akinukisha kambini Yanga Sports Club, Firi atibua mipango ya Waarabu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra Jumanne leo limeandika top 4 ligi kuu Tanzania bara, Yanga wakiwa katika nafasi ya kwanza na alama 65, Simba nafasi ya pili na alama 57, Singida Big Stars katika nafasi ya tatu na wakiwa na alama 48, Azam FC katika nafasi ya nne na alama 47. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.